Kuhusiana na taarifa ambayo imekuwa ikitatiza wengi, ambapo Rais Uhuru Kenyatta ameahidi kuandaa mikutano na magavana ili kutatua swala la mgomo wa wauguzi ambao umekuwa ukiendelea kwa siku ya 81 sasa na ambao umelemaza huduma za afya nchini. Raquel Muigai anaarifu.
The commemorative flag. Pigie makofi tafadhali.
Rais Uhuru Kenyatta akiwasili kwenye uzinduzi wa mashine mpya za matibabu ya saratani katika hospitali kuu ya Kenyatta. Hata hivyo, suala la mgomo wa wauguzi halikukwepa makini yake, akigusia hali ya mambo katika hospitali hiyo kuu.
Kama hata nyinyi mungefanya vile wengine walikuwa wanataka mfanye, ni Wakenya wengi sana ambao wangeumia. Heko kwenu, to your patriotism and to your love for your fellow brothers and sisters.
Aidha, aliangazia mgomo huo na mbinu ya kuukabili.
Wacha hii magavana tuwapatie wiki chache hapo, kila mtu asettle, tuitane. Sasa tuseme haya, shida ilikuwa wapi? Turekebishe kama binadamu.
Ziara ya rais ilishuhudia uzinduzi rasmi wa mashine mpya za kutibu saratani kwa ufadhili ya serikali ya India kwa kiasi cha shilingi milioni 300. Haya yakijiri, makali ya mgomo wa wauguzi yameendelea hadi hospitali binafsi maeneo kama Embu yakiathirika. Kaunti ya Nyamira, wauguzi wameandamana kulilia haki yao.
No CBA.
Ingawa mgomo wa wauguzi umeonekana kusahaulika, wagonjwa wanaendelea kupata mpigo wa ukosefu wa huduma za afya, huku mgomo huo ukitishia kuingia mwezi wa tatu. Raquel Muigai, KTN News.